Sikuwahi kutegemea kama nikija kufanya maamuzi ambayo nayaamini kama atakuja kunibadilishia mfumo wa maisha. Kwenye maisha pia nimejifunza kuwa makini juu ya maamuzi ambayo nataka kuyafanya, lakini kutathmini zaidi nini ambacho natakiwa kufanya, nini madhara yake, nini faida zake. Pamoja na kwamba tunatakiwa kujifunza kwa aliyokosea, lakini mimi najifunza kwa niliyokosea. Huyu mwanamke ambaye alinifanya mimi kibenteni ni mwanamke ambaye tulikutana Matema Beach. Alikuwa amekuja na wenzie kule, hivyo tukafahamiana, akanipenda na nikaondoka nyumbani kwa kumwaga mwanamke kwamba nakuja kupambana kimaisha zaidi na kumwahidi mafanikio makubwa, lakini bila kujua kama mimi nakuja huku kwa mwanamke mwingine. Kwa ninachokiamini ni kwamba kosa natakiwa kujutia mimi mwenyewe na kujifunza mimi mwenyewe. Nimejikwaa, nimeanguka, sipaswi kuendelea kubaki nilipoangukia. Napaswa kunyenyuka na kusonga mbele na kuendelea na malengo ambayo nilitakiwa kuyafanya. Nani huyo ambaye anakubali ujinga kama wa kwako wewe? Vijana huko wanafanya kazi, wanapambana, hawako kwa ajili ya kutegemea hao wanawake ambao unataka wakutoe. Mwanaume haolewi, mwanaume anaoa. Wewe umeamua kutoka kwenye ndoa uliooa, umekuja kuolewa, faida zake zipi? Alafu nikwambie kitu kingine, je, hakuna kitu kizuri ambacho umekipata kiulaini ukadumu nacho, vingine vya mikosi. Kitu ambacho Mungu atakubariki ni kile ambacho jasho lako limetiririka. Hilo ndio ambalo wewe unabarikiwa, lakini sio atafute mtu mwingine wewe utumie kiulaini. Hakunaga hiyo. Umekimbia hapa, mimi nataka kuanza kupandisha tofali hapa, wewe umeona umeondoka, umeenda kucheza kamari, wataka vya ulaini. Wewe mkulima mzuri, mvuvi mzuri, umefanya kazi ambazo ni ngumu. Kipi ambacho wewe kinakufanya uanze ukimbilia vitu vya ulaini laini? Rajabu, Rajabu, kwenye maisha kuna mapito. Ninachokiamini mimi niko kwenye mapito, na ninachokiamini mimi ni kutokata tamaa. Pia ninachokiamini mimi ni kwamba changamoto hazikimbiwi bali zinatatuliwa. Kwa hiyo ni mtihani ninao ambao kwa namna yoyote ile natakiwa kuufanya na kuufaulu. Kwa hiyo kwenye swala la kukata tamaa mimi bado sana sana sana, na najua mke wangu kafanya hivyo pengine kwa sababu nimemwacha muda mrefu, lakini hii haiwezi kuwa sehemu sana. Sijajua pia ni sehemu gani ambayo mimi nafeli. Sijajua wapi nafeli kwenye maisha, kwa sababu kila wakati ninapopitia unakuwa ni wakati mgumu kwangu. Kwa yule mama siwezi kurudi kabisa. Kwa yule mama siwezi kabisa kabisa, moyo wangu umekataa, siwezi kabisa. Bora nirudi nyumbani tu. Unajua isitoshe huyu mwanamke ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, ni mwanamke ambaye nilimhangaikia kwa kila namna, lakini kujikwaa kidogo tu ameniadhibu pakubwa, kitu ambacho siamini kama ni kweli yeye kafanya. Pia mi kuna siku niliota ndoto.
Wewe ndio sabuni ya roho yangu. Wewe ndio uchumi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Napata pesa kwa sababu yeah, yelele mama. Oh, uli mwana wa Mwanza Peta. Yeah, yelele mama. Uli mwana wa Mwanza Peta. Oh, yelele mama. Nenda kalale. Nenda kalale je. Kabla akija kukuta kitu chochote kibaya. Uli mwana wa Mwanza Peta. Yeah. Yelele mama.
Wow.